Unajua kitu kikubwa kinachowaumiza watu wengi ni kile kitu ambacho walikiamini 100% kwamba kisingeweza kuwaathiri. Na hicho ndio kitu kinachotesa sana. Ndio maana mpenzi wako au mtu wako au mchumba wako ni mtu ambaye ulimpa uhakika 100%. Kwa hiyo kumpa 100% ya uhakika kwamba hawezi akakuumiza, ndio maana akakuumiza. Kwa hiyo ili uweze kuwa salama, anza kuondoa uhakika wa kuumizwa na yule mpenzi wako, hata kama unamwamini. Ndio maana nakushauri usimwamini 100% mpenzi wako, ex wako au mtu yeyote ambaye upo naye kwenye mahusiano, kwa sababu kiwango cha imani unachozidi kukiweka kwa mtu, hususan yule mpenzi wako, ndo kiwango kikubwa cha kuja kuvunjika moyo utakachokipata pale atakapoenda kinyume na yale matarajio yako. Maisha yako, usikubali kumwamini mtu 100%. Tofauti na hapo, utakuwa ni mtu wa kuteseka, kulia, kuhangaika na kuumizwa kila siku. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.